TV imeshuhudia vurugu hizo kati ya madereva wa daladala na mawakala wa kukusanya ushuru ambao walifunga minyororo magari ya abiria wakishinikiza kupanda kwa gharama za ushuru wa shilingi 250 kwa kila safari moja, jambo ambalo lilipingwa na madereva wa gari za abiria kwa madai kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza haijatoa matangazo ya ongezeko la ushuru kama wanavyobainisha baadhi ya madereva baada ya jeshi la polisi kuingilia kati mgogoro huo.
Chanzo ni hawa jamaa wa ushuru. Za siku za nyuma tulikuwa tunalipa 500 kutwa nzima, lakini leo wamekuja na utaratibu, wanadai kwamba itakuwa ni 250 kwa kila tripu. Kwa maana hiyo inatakiwa tulipe. Ninapofika hapa dampo nalipa 250, nikifika pale nani stendi ya teksi sokoni kuu pale soko kuu na penyewe nilipe 250. Sasa mara tripu zangu inaonekana kwamba mimi nitakuwa nalipa labda gari moja itakuwa inalipa shilingi 6,000 au 5,000.
Basi kama wanahitaji huu ushuru watengeneze stika ya 1,800,000 alipe mmiliki wa gari, sio sisi. Sisi tunasema hatuwezi kutoa hiyo hela kwa sababu na sisi tuna majukumu, tunasomesha watoto na hili swala linatuuma, na tunawaambia hivi sawa bana, hatuwezi kutoa 500 kwa tripu, linatuumiza.
Sisi hiyo 500 hatuzidishi, tofauti na hiyo 500. Wasipochukua hiyo shilingi 500 hatutoi hata 100.
Baadhi ya abiria wameiomba serikali kutatua mgogoro uliopo kati ya mawakala wa kukusanya ushuru na madereva wa magari madogo ya abiria ili kunusuru migomo inayotokea mara kwa mara, hali inayowaathiri wananchi kwa kukosa usafiri.
Wito kwa serikali amue kufuatilia na wasikilize wananchi kwa ujumla, kwa sababu matokeo kama yakitokea, sisi ndio tunaoathirika, sisi ambao tunategemea daladala kama hizo.
Walipotakiwa kujibu malalamiko hayo, baadhi ya mawakala wa kukusanya ushuru hawakuwa tayari kujibu, huku mgambo wa jiji wakikiri kupigwa kwa madai kuwa hawakuwa wamejiandaa kikamilifu na kwamba wamefanya kazi hiyo kwa kulipwa na mawakala bila kuhusisha uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Sisi waliotuchukua ni hawa vijana waliokuwa hapa, wale hawa ni makarani wao tu. Sisi hatujui wanayemfanya kazi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa hata kama ungeumia tayari kule mkurugenzi hakutambui.
Haya, hanitambui.
Hakutambui.
Ndio.
Kwa hiyo umepata wapi kibali wewe cha kuja kufanya operation bila ya uongozi wa juu kutambua hiyo?
Ni baada ya wao kuja ofisi ya mgambo kuomba kwa mshauri wa mgambo kwamba tuje tuwasimamie wakitoza ushuru huo.
Lakini sasa kwa mujibu wa sheria na kanuni imebidi waingilie kati, kwa sababu madereva ni wengi na sisi MMG tuko kama nane, hatuwezi kuwahimili. Umeona? Hata kama ni askari jeshi ambaye ameshapita mafunzo mara mbili, hawezi kuhimili kwa watu 200 kwa watu 8.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.